Tukirudi upande wa dawa, bado tuna watu wanasomea kada mbalimbali, wanagundua dawa, lakini bado tunategemea dawa nyingi kutoka nje au dawa nyingi kutoka kwenye viwanda vya kizungu.
Mm. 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 Mm.
Hilo unalisemaje?
Hilo ni kweli. Serikali nadhani kwanza wangekusanya wataalamu waongee nao, wakishamaliza kuongea nao wasikilize mchango wao, maana wao wamegundua dawa na wanaweza kugundua dawa na wanaweza kutengeneza dawa na wanaweza kufanya utafiti mpaka kufikia mahali tukapata dawa tunayohitaji. Kumbe ni kiasi cha kukaa tu na hawa watu alafu wawawezeshe, si umeelewa? Wawawezeshe waweze kujenga viwanda, mabenki hayo wakopeshe kwa mikopo na riba nafuu, waweze kujenga viwanda. Serikali sasa zile dawa sasa ndio wazichukue wao wazisambaze kwenye vituo vyao vya afya, zahanati na mahospitali makubwa.
Ukipata nafasi ya kuongea na Dr. John Pombe Joseph Magufuli juu ya watafiti wanaogundua dawa wa hapa nyumbani, ungemwambia nini?
Ningemwambia awaite, awawezeshe, alafu wafungue viwanda vya madawa, kwa sababu tunavyo viwanda vya madawa hapa vipo kama Sheri, tunavyo vingi, kingine kiko Mwanza, kingine ndio kiko Dar es Salaam hapo, kingine Dar es Salaam kiko pale kinaitwa Zenufa. Hivyo viwanda viko hapa Tanzania, lakini sasa viwanda hivyo unakuta asilimia kubwa Wahindi wamo mle. Sasa wakati sisi wenyewe tupo, viwanda viko kwetu na watoto wetu wanafanya kazi mle, na wengine kama hao wanaogundua dawa, na wao wapewe fursa ya kukopa fedha. Yaani rais asimamie wakopeshwe fedha, wapewe maeneo bila urasimu ili wajenge viwanda. Mimi ningemwambia hivi, waite aongea nao.
Ukipata nafasi ya kukutana na T.R. Msigwa, mgunduzi wa 4A9, ungemshauri nini?
Ningemshauri aombe kibali cha kuonana na rais, amwambie na uwezo wa kujenga kiwanda.
Mwisho.
Mwisho wangu, Msigwa asiishie tu kufanya utafiti, ataishia kwenye utafiti. Aombe kibali cha kuonana na rais kwamba na uwezo wa kujenga kiwanda hapa nchini cha dawa. Dawa yangu mimi hii inaitwa 4A9, inatibu kisukari, inawezesha kuongeza kinga mwilini. Amwambie maneno haya rais, ili rais ampe kibali cha kujenga kiwanda. Na kama kibali hiko kipo, basi amwezeshe. Sio kwamba rais ampe fedha, amwezeshe, mabenki yamkopeshe. Sio unanielewa? Wamkopeshe apate fedha, awaite wataalamu, basi wajenge kiwanda. Mko na wataalamu wetu wangemjengea wenyewe wataalamu wetu. Sasa kwa sababu hatuna, ataita wataalamu kutoka nje wamjenge kiwanda.
Sema Mtanzania.